Ni mfanyibiashara hapa Bypass, ninauza soda na maji. Si ati ni duka kubwa sana, ni duka tu ambayo inaleta chakula na unga pale mezani. Si ati nitasema ati ni kiduka kikubwa ambacho ninaweka utajiri kwa mabanki. Kwa hivyo sisi hapa ni wafanyibiashara wadogo. Iwapo serikali itakuja ituondoe hapa kwa ajili ya modern stores na modern toilet, sababu kwa hii barua ya eviction hakuna modern stores imeandikwa hapa. Hiyo ni maneno ya DCCI ndiye alituambia kuhusu modern stores. Hii barua inasema modern toilet. Tunauliza, hata mkiangalia uwanja ni kubwa sana sana, tunashangaa huu uwanja unaweza ukabeba modern toilet peke yake? Hapana. Hata ukibeba hii modern toilet tukiwa tumeondolewa hapa, zitaendwa na akina nani? Hiyo ndio swali. Wakati tulikuwa tunaondolewa hapa, wakati uliopita tulikuja tukaletewa maps ambazo zilikuwa za ukweli, na tuliangalia tukaona kweli hii ni project ya serikali inaendelea, na tukaweza kuondoka ili waweze kufanya kazi yao. Na tuliletwa hapa na MCA wetu alituambia turudi kwa sababu hakuna kazi ya serikali inafanya nini? Inafanyika. Akatupatia ruhusa, akatuambia tukae, lakini iwapo kuna maendeleo ya serikali itafaa kufanyika, tutafanya nini? Tutaondoka. Lakini kwa sasa tunaweza tukaondokea mtu kweli akuje weke modern stores, hizo pesa zote ziende kwa mfuko yake? Hatuwezi tukakubali.
Ishi hapa Bypass, nafanya kazi ya hoteli as you see. Sisi ni mama boga, sisi tuko na watu wa bodaboda hapa, tuko na hoteli mingi hapa, tuko na wafanyikazi wengi sana hapa. Swali langu ni president wetu tulimchagua asubuhi na mapema, ukweli? Sasa tunashindwa, alisema bottom up, ukweli? Sasa sisi watu wa hoteli, watu wa bodaboda na wafanyikazi wengine hapa Bypass tunaondolewa, twende wapi? Insecurity ni sisi tunawekanga, ukweli? Hawa watu wote wakitoka Bypass, insecurity, security itatoka wapi? Mr. DCC alituambia tuweke security, ukweli? Ile tulikuwa na mkutano huko akatuambia hakuna kuondolewa wapi? Tuliongea vizuri sana, akatuambia watu wa chapati tuendelee kufanya nini?
Kupika chapo.
Watu wa nguo tuendelee kufanya nini?
Kuuza nguo.
Sasa saa hii tumeletewa barua after kutoka huko. Ni ya nini? Na alituhakikishia hakuna mahali tunaenda. We want peace in Bypass.
Tuko hapa kwa maandamano leo kwa sababu kuna barua tulitumiwa na KENHA ya eviction. Yet tulikuwa na mkutano na DCC na akatuhakikishia kwamba sisi hatuondoki hapa mpaka kuwe na mazungumzo tujue nini nataka kutendeka bypass. After hiyo mkutano ndio tuliletewa barua ya eviction and we don't know what is cooking. Ndio tumekuja kuprotest leo. Juu KENHA kitu ya kwanza walianza na story ya interchange. We welcomed it. Tukaondoka, wakatengeneza ile barabara wakaachana nayo. The next time wakakuja na bus park, ka stage kadogo pale. We were very okay, wakakuja wakapima, wakaenda, they never came back. Sasa wametuletea a tycoon. Tajiri ameketi mahali ameona hao watu wanafanya biashara hapa hawafai kukula, ni yeye anafaa kukula. Na tunajua slogan ya serikali yenye iliingia walisema ni bottom up. Watu wanatoka chini wanaenda. Mbona mtu mama mboga ako hapa kwa kibanda aondolewe, mtu wa pikipiki aondolewe, ndio tajiri anakaa kwa hoteli kubwa huko akuje kukaa hapa? Hiyo kitu walifanya pale reli, pale kuna Choma Zone. Waliondoa watu wa vibanda huko, wakaleta tajiri ndiye anakula huko. Hao watu bado wako hapa, wameletwa hapa. Mnataka tuende wapi?
Ithuĩ ta aruti a biacara a Bypass tũrĩ aruti a biacara nini, twĩna biacara ta cia mĩkawa, twĩna biacara ta cia mama mboga, twĩna biacara ta cia gũthambia ngari, twĩna biacara ta cia tuktuk, twĩna biacara ciothe cia kwendia mũthanga, cia kwendia kĩ. Na no twĩhoe biacara iria thirikari itũ yatũpromisire gũkĩria kũinua nĩ biacara icio cia mũrĩmi mũnini. So nĩ tũngĩhoya ta aruti a wĩra a Bypass, thirikari itũ nĩ tũgeretie gũkinyĩra Arĩa matũkuhĩrĩirie, MCA, MP othe na magatwaga gũtũigua. Rĩu tũrehoya thirikari ya na rũgongo, thirikari nene ĩtũreherwo tũrore kana no ĩtũteithie tũtikaume bypass. No tũtiregete kuma bypass tondũ bypass twerirwo ĩngĩtua kũrehwo interchange na nĩ tũgetĩkĩra nĩ kwao nĩ tũkathengathenga. No kwa ihinda rĩrĩ modern kiosk reke tũikare na ici twĩ nacio tondũ nĩcio tũrahota gũikara nacio.
Atwĩtĩre KENHA metha-inĩ twaranĩrie nĩgetha akorwo he handũ mangĩbatara haha gwaka kĩoro rĩ, ti kũndũ guothe gũkũ gwakĩtwo, tũmahe handũ kana onao matuonie nĩ ha hihi mangĩenda, tondũ kĩwanja nĩ tũramenya wega mũno nĩ gĩa thirikari, ti atĩ tũtiũĩ ũguo, nĩ tũramenya ũguo, no handũ tuonete tu kamweke ga kũrehe mũtu kĩ metha-inĩ. Tirĩ na thĩna na kũhũrana na miradi ya thirikari. Korwo no oke aranĩrie na KENHA aya matũhe ihinda tũrutarute wĩra witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩrĩ tayari kũruta wĩra wao, na ithuĩ tũgeka atĩa? Tũgakorwo twĩbangĩte tũmeherere, na noguo tũngĩhoya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia handũ haha ũngĩrora gũtirĩ gwĩcia gwĩ gĩtonga kĩngĩoha aburoni ta ĩno njohete haha. Ndĩmĩohete nĩ gũkorwo ndokire rũcinĩ tene na ndiuma gũkũ ona nduma o ngĩetha mũtu ũyũ. Itonga ciũkĩraga thaa 2 igoka igapaki makari haha, ona warora gũtirĩ ngari tũpakĩte handũ haha. Aya nĩ onjoria a hustlers arĩa president witũ atwĩrire kazi ni kazi, na hii yetu ndio tumekuja kufanya nini? Gũtetera wĩra witũ.
Twĩna guoya tondũ ti rita rĩa mbere maneka ũguo, manatũmomorera na tũtirĩ twakorwo na haro nao, no rĩu gwa thaa ici hatirĩ na interchange menayo. Kĩndũ kĩrĩa maratwĩra marenda modern toilets, sijui modern stores, and we are ready to do that.
Stores.
Tunataka watu invite kwa hizo modern stores or whatever, but they are not able to do that. Guoya biũ.
Tutirakoma.
Twĩna guoya tũtirakoma tondũ indo citũ ciyũire gũkũ bypass na nĩ indo cia mbeca nyingĩ tondũ o mũndũ o mũndũ ena kĩndũ gĩake kĩrĩa endagia. Koguo ĩ tũrahoya tu ihoya rĩmwe, KENHA moke tũiguithanie nao matwĩre ũrĩa marenda handũ ha gũtũhobanĩria. Ahũri a biacara thĩ nĩ ithuĩ tũrathagathagio tondũ tũraigua kwĩna tycoon aroka gũkũ atweherie nĩgetha ake mamoro gũkũ na nĩ tũraregana na ũndũ ũcio.